Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ametupa tena siku nyingine mbele zake na nyumbani mwake tuweze kuendelea kutafakari na kujifunza yale ambayo ametupa kutafakari katika majira haya. Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta na majengo ya kanisa. Siku ya jana tulieleza kwa kirefu tu dhana ya huduma nje ya kuta za kanisa. Niliongea sana na nikuombe tu au nikusihi kwamba tunaweza tukaendelea kufuatilia mafundisho yale kwenye mtandao kwa sababu yanarekodiwa. Lakini pia tukumbushane, pengine kwa wale ambao wanatufuatilia kwa mara ya kwanza leo, tunaangalia maeneo saba. Tunaangalia maeneo saba ambayo kanisa linatakiwa kujenga uwezo wa kuyadhibiti au kanisa linatakiwa liyadhibiti maeneo saba. Kwa nini haya maeneo saba? Ni kwa sababu ni maeneo ambayo huathiri jamii. Tunajua kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwetu, lakini hivi vitu vinaweza vikatuathiri kwa asilimia ndogo. Lakini kuna maeneo ambayo au mwenye nguvu kwenye hilo eneo basi atadhibiti mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona maeneo haya, moja ni media. Media kwa maana ya Kiswahili, Kiingereza wanaita media. Vitu vyote tunavyoviona leo. Uko hapa unanisikiliza, uliyeketi ndani, uko pia wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, pengine tu kwenye simu yako kupitia YouTube au kwenye mitandao mingine ya kijamii, Facebook, Instagram na kadhalika. Pengine hutanitazama live leo, lakini kuna siku unaweza ukakutana na clip imerushwa kwenye WhatsApp yako. Haya yote ni media. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo nguvu ya media. Lakini tukatazama eneo la pili ni serikali au utawala, eneo la utawala. Biblia inasema wenye haki wakitawala watu hufurahi, lakini waovu wakitawala watu huugua. Hii ni Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia ina connect moja kwa moja utawala na furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina connect moja kwa moja utawala na furaha yako. Na kwa tafsiri nyingine basi, utawala unaweza ukatufanya tukose furaha mbele za Mungu. Lakini Yesu akasema watawakamata, watawapeleka mabarazani na wengine watawaua. Bwana asifiwe. Nani? Utawala. Kwa hiyo hamna namna ambavyo tunaweza tukasema ustawi wa kanisa hautegemei au hauathiriwi na utawala. Bwana asifiwe. Kwa vyovyote utakavyoiweka sasa, yawezekana ni serikali, yawezekana ni ufalme, yawezekana ni utawala wa kidini na kadhalika na kadhalika. Yesu ile baada ya kukamatwa ile siku ya Alhamisi Kuu, au wengine wanasema Alhamisi ya Amri, alipelekwa kwenye mamlaka tatu tofauti au mahakama tatu tofauti. Alipelekwa kwenye mahakama ya biashara, Alipelekwa kwenye mahakama ya dini, alipelekwa kwenye mahakama ya kijamii, serikali. Alipelekwa kwa Pilato, alipelekwa kwa Kayafa, alafu akapelekwa kwa nani tena? Wakapiga mnada. Alifilisiwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alitangazwa kwamba ni mufilisi, alafu vazi lile likapigwa mnada na ilikuwa imekwisha kutabiriwa huko. Yeye mwenyewe kwanza aliuzwa na Yahudi kwa vipande 30, alafu na vazi lake Biblia inasema wakalipigia kura. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikuwa tried, alifikishwa mbele ya mahakama tatu ndani ya masaa 18. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo jambo. Lakini kuna mlima wa elimu, wote tunajua athari ya elimu. Karibu wiki 4 sasa ndani ya kanisa tumekuwa tukijifunza kwa habari ya roho zidanganyazo au mafundisho ya uongo. Hata Jumapili tumekuwa na eneo hili. Kwa hiyo unaweza ukaona tena, manake ni gap, ni ombwe ambalo lipo aidha ndani ya kanisa au nje ya kanisa linaloweza kuinfluence mtu yukoje, anaamini nini, anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna eneo la uchumi, kuna sanaa na burudani, kuna dini na familia. Sasa tuko tunatazama ule mlima wa familia. Na kwenye mlima wa uchumi tulikaa sana, lakini kwenye mlima wa familia pia tutakaa sana. Mlima mhimili, yote hiyo milima saba ni mihimili na ina nafasi njema sana au kubwa sana kwenye ufalme, kwenye kanisa, athari zake kwa kanisa kama taasisi au mwili wa Kristo, lakini athari zake kwa mtu mmoja mmoja au Mkristo mmoja mmoja. Lakini familia, hakuna chochote katika hiyo milima bila mtu au mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo, kwa kuwa familia kama ni kiwanda cha kutengeneza kiumbe anayeitwa familia, basi hicho kiwanda anayeitwa mwanadamu, hicho kiwanda ni familia. Bwana asifiwe. Kama kuna kiwanda cha kutengeneza kiumbe anayeitwa mwanadamu, kama kuna kiwanda cha kutengeneza mtu anayeitwa Mkristo, huyo mwanadamu sasa aliyetengenezwa ili aitwe Mkristo, kama kuna kiwanda cha kumtengeneza na baada ya kumtengeneza, yani kumlea au kumkuza huyo mtu aliyeitwa Mkristo awe mtumishi, ni familia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni eneo la familia ambalo kama litafanya kazi kama ipasavyo, kama ambavyo Mungu amekusudia, basi haya maeneo sita mengine yote yatapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. If you raise the right person, if you raise the right person in a family, then you have the right person in every other area. Utakuwa na mtu sahihi kwenye media, utakuwa na mtu sahihi kwenye serikali, utakuwa na mtu sahihi kwenye elimu, kwa maana ya mtengeneza sera ya elimu, mtengeneza mitaala ya elimu, mwalimu. Kama utakuwa na mtu sahihi kwenye familia, utakuwa na mtu sahihi kwenye uchumi. Kama utakuwa na mtu sahihi kwenye familia, utakuwa na mtu sahihi kwenye sanaa na burudani. Kama utakuwa na mtu sahihi kwenye familia, utakuwa na watumishi sahihi. Kwa hiyo utakuwa na watu sahihi kwenye dini. Bwana asifiwe. Tuliona kule nyuma kwamba wanaolea kwenye huu mlima wa familia ni wachungaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jana tukawa tumetazama au tumeendelea kutazama zaidi ya kuona haya, tuliendelea kutazama jinsi ambavyo hii roho ya uchawi inafanya kazi. Roho ya uchawi inafanya kazi, na tuliona kwamba roho hii ya uchawi ambayo sasa ndio roho mama yenye kucontrol familia. Bwana Yesu asifiwe. Na ina control familia kutoka wakati wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema sasa hii ni kuna dhana mbili kwenye Biblia. Maneno mawili ya Kiingereza. Moja ni metaphor. Metaphor ni Biblia inatumia neno fulani kuleta kumaanisha, yani kufundisha, metaphor. Kwa mfano kwenye Zaburi kama sikosei, anasema ujana wako utarejezwa kama tai, mtakuwa na nguvu kama tai, miguu yao itakuwa mepesi kama paa. Bwana asifiwe. Ukienda ukasoma hawa viumbe wote waliotajwa kwenye Biblia, nenda tu kasome tabia ya paa, alafu nenda katafute sifa za paa. Jumapili kwenye mafundisho tulifundishwa tabia za kondoo. Bwana asifiwe. Na waumini tunaitwa kondoo, na wale wanaoongoza waumini wanaitwa wachungaji wa kondoo. Na lile eneo ambalo waumini wanawekwa linaitwa zizi, si ndio? Biblia inasema hivyo, si ndio? Nasema na kondoo walio wangu waijua sauti yangu, na kuna mahala anasema wazizi langu. Bwana asifiwe. Sasa haya mengine hapa kuna dhana mbili. Moja, anatumia metaphor, yani anatumia neno kuwasilisha vitu ambavyo havikuandikwa au havielezwi. Sijui kama naeleza. Bwana asifiwe. Kwa mfano mmoja anapotumia neno tai, tai ni ndege ambaye ana nguvu sana kwenye mabawa yake kwa kuruka, lakini ana uwezo sana wa uono. Kwa hiyo anapowinda, wanasema huwa anakwenda juu sana, alafu lile jicho lake linaona mwendo mrefu sana, ili sasa kutafuta yale mawindo yake. Cha tatu, ana kasi sana. Kwa hiyo ana uwezo sana kwenye mabawa, kwa maana kwamba anaweza akaruka juu sana, lakini anaweza akaruka kwa kasi sana, lakini macho yake yanaona sana. Kwa hiyo atapaa juu, ataona ile prey au mawindo yake, atakuja kwa kasi sana na kuyachukua. Na ukienda ukitazama na mifano mingine. Kwa hiyo moja ni hili neno metaphor. Mimi naita lugha kioo. Bwana asifiwe. Nimetengeneza kwamba lugha kioo, yani ni lugha fulani inayofanana kitu kingine. Lakini kuna lugha fanano au maneno ya kuleta ufanano. Kiingereza wanaita analogy. Yani kwa mfano Biblia inasema ufalme wa Mungu umefanana na mbegu ya haradali. Hii sio metaphor, sawa? Hii sio metaphor. Yani sio neno moja ambalo linakupa maana nyingine, lakini linakufananisha kitu kimoja na kingine. Kwa hiyo inaitwa analogy. Tunatumia hii sana kwenye kufundisha. Unaweza ukaleta kitu fulani ukaonyesha, alafu ukasema sasa hiki kinafanana na hivi. Kwa mfano tunapofundisha labda umeme, mada ya umeme, unataka kumweleza mtu kuna kitu kinaitwa voltage. Sasa unamwelezaje? Unamweleza kulingana na kile anachokijua. Nyumbani huko kila mahala tuna mabomba, tuna maji. Unataka kumweleza kitu kinaitwa current. Voltage ni Kiswahili chake. Bwana Yesu asifiwe. Msiniambie mmesahau watumishi. Sijui, lakini Kiswahili cha current ni Mkondo, sawa eh? Tunasema sijui umeme mkondo geu, umeme mkondo nyofu. Tumesoma kule primary jamani. Bwana asifiwe. Hata kama ulikimbia physics huku juu, najua angalau mada ilikopata kule chini. Sasa unamweleza mwanafunzi voltage ni nini, current ni nini. Unamwambia voltage hii tunasema ni electrical pressure, ni msukumo unaosababisha kitu kitembee. Kwa hiyo tukifundisha, unachukua bomba, unachukua maji, alafu unapandisha ile chupa, kama ni chupa au ndoo. Wote tunajua ukipandisha kitu unatengeneza tofauti ya ile mkandamizo, nguvu ya mkandamizo au pressure. Kwa hiyo maji yaliyoko juu ukiweka tu njia ya kupita, ukiweka kibomba yatatiririka chini. Kwa hiyo unaeleza kwamba kama kuna tofauti ya mkandamizo kutoka point A point B, then kutakuwa pia na mtiririko. Huu mtiririko, hii ndio current. Sasa hata kama mwanafunzi mgumu vipi, anaona kumbe current, wakati na kariri sasa ili kujibu mtihani. Current, mtiririko wa maji, bomba ndio haya. Bwana asifiwe. Hata kichwa kigumu mambo yamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni kutumia mifano, tunaita analogy, kwenye kueleza dhana kwa kitu kilichopo. Kwa hiyo Biblia huwa inatumia maneno mawili au inatumia dhana mbili kueleza vitu. Moja inatumia metaphor, nyingine inatumia analogy. Metaphor and analogy. Nimesema niyaseme haya ili tuende tunapoendelea kutafakari. Kwa hiyo jana nikasema au tuliona kwamba mapigo ya roho ya uchawi huja kwa mfululizo, sio kitendo, ni mchakato ambao huja kwa mfululizo, na kuna mapigo saba. Mapigo saba. Yale mapigo ni kama vile kung'atwa na wale wadudu ambao wana uwezo wa kukung'ata mara nyingi nyingi. Tukasema mfano wa nyigu. Jina jingine nyigu anaitwa mavu, wengine wanaita dondola. Tukasema nyuki akikung'ata anaacha mwiba na hawezi akakung'ata tena. Lakini nyigu yeye anaweza akakung'ata mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Lakini kuna mdudu mwingine scorpion, hivi ndio nini? Scorpion. Kiswahili? Hapana, scorpion ni kadudu kale kenye nani? Mimi namjua kwa Kiswahili changu cha Tanga tunamuita kisuse. Nge kweli? Sawa. Nge, sawa. Shule mwenye kama buibui kidogo ya nge. Nge. Yeye pia anang'ata mara nyingi nyingi na hawezi akakung'ata mara moja. Lazima atakupiga misumari miwili mitatu ukikutana naye. Miwili mitatu haraka haraka cha cha. Kama atakung'ata mara nyingi, kwa kadiri anavyokung'ata sumu inaongezeka, yani ana inject sumu mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Na kwa hiyo ile wingi wa sumu kwenye mkondo wa damu unaongezeka na madhara yake yanakuwa zaidi. Kwa tukasema au tuliona kwamba hii roho ya uchawi inafanya kazi kwa mapigo au kwa mfululizo wa mapigo, na tuliona ni mapigo saba. Tuliyataja na naomba niyarudie kwa haraka haraka. Tukasema pigo la kwanza linaleta kukata tamaa, discouragement. Pigo la pili linaleta kuchanganyikiwa, confusion. Pigo la tatu linaleta depression, sema msongo. Pigo la nne linaleta kupoteza uono, loss of vision. Pigo la tano linaleta kupoteza uelekeo. Pigo la sita linakufanya utoke au ukae pembeni, na pigo la saba linaleta kukata tamaa. Yaani unajua mtu aliyekata tamaa hafanyi kitu chochote. Sasa hapa ndio mtu anawaza kujiua na kadhalika na kadhalika. Sasa twende tukaone mfululizo wa haya mapigo. Na nimesema hii roho kwa nini hii roho inashambulia familia? Bwana Yesu asifiwe. Tangu mwanzo hii roho ililenga familia. Tangu mwanzo hii roho ililenga familia.
Nimesema kwamba kwenye, na ndio maana nimeeleza yale maneno ya metaphor, dhana ya metaphor na analogy. Mungu alipomuumba mwanadamu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, aliweka purpose, kusudi la familia, na aliweka vitu vinne: zaeni, mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitawala. Vitu vinne: zaeni, kuzaa, kuongezeka, kujaza dunia, kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali ya kawaida tunajua kwamba kijana wa kiume akaposa binti akamwoa, watakuwa watu wawili, na hawa tutasema ni ndoa au familia ya watu wawili. Kama wakipata mtoto, si wamekuwa watatu? Wakipata mtoto wa pili, si wamekuwa wanne? Kwa nini Mungu specifically anasema zaeni mkaongezeke? Bwana Yesu asifiwe. Zaeni mkaongezeke. Kwa lile eneo la ongezeko sio kitendo cha kibiolojia tu. Bwana asifiwe. Lile ambalo Mungu anasema mkaongezeke sio tu swala la kibiolojia. Ana maana ya aspect nyingi au mambo mengi ambayo yatafuatana pia na biolojia. Biolojia ina support ongezeko, lakini alikuwa na maana zaidi ya hilo. Kwenye ile ni kumbukumbu. Yes. Kumbukumbu la Torati na Kutoka moja ile sura mstari wa 7 tulisoma. Anasema sita watoa nyinyi mara moja, lakini nitawatoa kidogo kidogo mpaka sitawapa nchi hii. Sehemu moja anasema, anaongelea yale mataifa, anasema sitawatoa kwa siku moja yale mataifa 7. Anasema nitayatoa, nitayatupa nje kidogo kidogo hata mtakapoongezeka. Sehemu nyingine anasema sitawapa hii nchi mpaka mtakapoongezeka. Kwa ni condition, urithi na kuongezeka. Na hii kuongezeka ndio ile aliyoisema kwenye kitabu cha Mwanzo. Na baada ya gharika, ule mstari sura ya 9, baada ya gharika sura ya 9, Mungu anarudia yale aliyoyasema kwenye Mwanzo. Kumbuka Mungu aliangamiza uzao wa mwanadamu. Mungu aliangamiza uzao wa mwanadamu. Kwa hiyo ni kama vile kulikuwa sasa na kuanza upya, kwa sababu alibaki Nuhu na watoto wake 7 na wake zao. Kwa Biblia inasema ule kuanzia mstari wa kwanza, Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mnaona hapo 9:1. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo amelisema hili kwenye Mwanzo 1:28, analirudia hapa. Juzi kwenye mahubiri akasema nini maana ya Mungu anapoongelea kitu kwa kurudia rudia, kwamba anaweka mkazo. Mstari wa 9 ndani ya sura moja anarudia, nanyi zaeni mkaongezeke. Kaona wajamaa wanielewi, zaeni sana mkaongezeke. Si kaona nielewa. Halo. Mwanzo 9:1, Mwanzo 9:7. Bwana asifiwe. Hilo ndio kusudi la Mungu la kwanza la familia ambalo ameliweka kwenye familia. Kuzaa, kuongezeka. Lakini sasa unapozaa na kuongezeka unaanza kutengeneza, yani maana yake ni kwamba mimi nitakuwa na watoto wawili, watatu, wanne, watano, 6, 7, 8, watakuwa hawataendelea kukaa kwangu, watapata wenza wao, wa kike wataolewa, wa kiume wataoa. Hatutaendelea kukaa kwenye nyumba moja.
Kaambia bwana, hebu nenda pale, chukua lile eneo, jenga. Hizi ndio nani zetu za mila zamani. Babu yuko pale, hapa pote chuo kikuu ni kijiji cha mtu mmoja. Lakini hatimaye kuna pia mtu anataka kufanya shughuli tofauti. Anataka kwenda kuwa mwindaji. Anataka kwenda kuchimba madini. Hapa tulipo hamna madini. Anataka kuwa mfugaji. Eneo hili hatuwezi tukafuga wote. Kwa hiyo human activities, shughuli za kibinadamu huwa zinafika zinawafanya watu watengane na watafute maeneo tofauti. Mnakumbuka Lutu na Nuhu walikuwa wanachunga wote, ni wafugaji wote. Wale wachungaji wakaanza kugombana, wakafika mahala wakagawana. Ndio Lutu akaenda kwenye hili bonde ambalo lilielekea Sodoma na Gomora. Lutu ameni Nuhu, Ibrahim akaenda kwenye eneo jingine. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi na kijamii zinalazimisha sasa watu wenye shughuli tofauti tofauti za kijamii na kiuchumi watengane, na lile tunaliona kwenye Mwanzo 4 na naamini tuliosoma pamoja tuliona kule ule mwanzo wa fani, wakatokea wafugaji, wakatokea wachungaji. Tukaona pale mlima wa Media umeanzia pale, anasema kuna nani yule baba yao wapiga filimbi na kadhalika. Kwa hiyo Mungu aliweka hili kusudi ndani ya familia mwanzoni, na akaiweka hii familia kwenye Edeni. Baadaye hili kusudi likaharibiwa, na hiki ndicho tunachokitafuta kwamba kusudi la mwanzo la familia limeharibiwa. Na aliyeliharibu ni nani? Aliyeliharibu ni nani? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunajua ni kitu kinachoitwa nyoka. Bwana asifiwe. Ni kitu kinachoitwa nyoka. Lakini tukienda kwenye kitabu cha Mwanzo cha Ufunuo, Bwana asifiwe. Kitabu cha Ufunuo, huyu nyoka anatajwa, anaitwa huyu nyoka wa zamani. Nyoka wa zamani amepewa nadhani jina jingine Apoloni. Ufunuo 12:9. Yule nyoka, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi. Sasa tafuta neno Ibilisi kwenye Biblia yako. Tafuta neno Ibilisi kwenye Biblia yako. Utaona hii roho inayoitwa roho ya Ibilisi ndiyo roho iliyomdanganya Hawa pia kwenye kitabu cha Mwanzo, au aliyeitwa nyoka akamdanganya Hawa. Ndiyo roho hiyo pia ambayo imekuja kufanya kazi kwa Yuda na maeneo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo inatuambia yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi. Kwa hiyo tunapo tafakari kwenye yale mapigo tujue kwamba ni roho ile ya yule nyoka ambayo inaendelea kufanya kazi na inafanya kazi kwenye familia. Sasa tunatazama inafanyaje kazi. Tukaona jana kwenye ile Mwanzo kwenye kitabu cha Wafalme kwamba ni roho ambayo ina sifa mbili au mambo mawili. Mwanzo amini Wafalme wa Pili 9:16, Wafalme wa Pili 9:16 tukisoma mpaka ile 22. Tukaona ni roho, cha kwanza inasababisha uzinzi, cha pili ni uchawi. Mwanzo 9, Wafalme wa Pili 9:22. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, je, ni amani Yehu akajibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Yezebel na uchawi wake ni mwingi? Kule kwenye Ufunuo anaitwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Lakini pia baadaye anasema pale anaposema kwamba yule mwanamke alipokuwa ameshindwa sasa, anasema wafalme wote wa dunia wakashangaa wale waliozini naye na kulewa mvinyo wa ghadhabu yake. Kwa hiyo ni roho ile ile, nilisema ni roho inayovaa sura au picha tofauti tofauti kwenye maeneo tofauti. Kwenye lugha ya kijeshi tunasema ni camouflage, yani kuvaa sura nyingine ili kupata au kudanganya mtu aweze kudanganyika au kuamini kwamba kitu kiko hivi kumbe kiko vile. Sasa lile pigo la kwanza kukata tamaa. Kila mtu kuna wakati anakata tamaa kwa sababu nyingi mbalimbali. Kwa hiyo sio kila kukata tamaa ni kwa sababu ya uchawi. Lakini kama unaona hali ya kukata tamaa kunakoongezeka bila sababu ya msingi, then kuna uwezekano mkubwa hiyo sasa ni athari ya roho ya uchawi. Nasema hivi, kila mtu wakati fulani, majira fulani, kwa sababu mbalimbali hukata tamaa. Lakini ukiona kukata tamaa ambako kunaongezeka au unakuwa kwenye hali ya kukata tamaa kwa muda mrefu, basi ujue ya kwamba kuna kila uwezekano kwamba roho ya uchawi iko kazini. Na roho ya uchawi hii ni shambulio, ni shambulio. It is a spiritual attack. Ni shambulio la kiroho ambalo hushambulia akili na ufahamu. Ni shambulio ambalo hushambulia akili na ufahamu. Kwa hiyo inafika mahala kwamba yani akili inakataa sasa kupambana au inakubali kwamba nimeshindwa. Na yale mapigo yanavyoongezeka utaona kuna wakati mtu anaondoka. Lakini pigo la pili tuliona ni lile pigo la kuchanganyikiwa. Unaweza ukachanganyikiwa, ukilipuka hapa, kikilipuka kitu hapa, hatujui kimetokea wapi. Definitely kuna hali kwanza tutapoteana hapa kabla akili haijakukaa sawa. Lakini kama ile hali inaendelea kwa muda mrefu, na kwanza uliona hali ile ya kukata tamaa, kukata tamaa, kukata tamaa, hali ikaendelea, lakini ukafika mahala pia kuchanganyikiwa, basi ujue pia kwamba ile roho inaendelea kufanya kazi. Kuchanganyikiwa tafsiri yake ni kwamba unafika mahala hujui lipi ni lipi, unashindwa kuamini unachokiamini ni sahihi au si sahihi, ni kweli ama si kweli nilichokiona. Yaani kuna vitu ambavyo ni vya wazi kabisa, vya wazi kabisa, lakini unafika mahala unavionea mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni utumishi, huwa kuna mahala unasema hivi, Mungu ameniita kweli? Ukishaanza kuona unahoji hivyo, jua kuna shida kubwa. Kisha anza kuona unahoji hivi, Mungu ameniita kweli? Lakini siku nyingi tu umehudumu, umefanya kazi na kadhalika, umeingia kwenye ndoa na umeingia kwa furaha kabisa na kadhalika, lakini inafika mahala unawaza hivi, Mungu alinikusudia kweli huyu mwanaume? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikusudia kweli niolewe naye?
Hii Mungu, hii ndoa kweli? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hicho kitu, yani kitu ambacho mwanzoni, tena si ajabu ulianza kwa kufunga na kuomba mahala fulani, ukajiuliza, yani ukajiridhisha, pengine sasa yawezekana kwamba wiki kadhaa zilizopita nilisema vijana mnachaguaje wachumba. Kwa hiyo kuna mahala kabisa ulisema Mungu amenionyesha, na ghafla sasa unageuka unatuuliza kama, yani unajiuliza wewe mwenyewe kwamba kweli Mungu kaka amekusudia hili au nimeingia mkenge. Lakini muda mwingi umekaa umeamini kwamba Mungu amemchagua au Mungu amekuonyesha huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana, jana tulisoma kidogo. Natafuta pale ambapo Yohana aliuliza, mkamuulize ni yeye au tumtaraji mwingine? Yesu akajibu akasema, kamwelezeni Yohana, vipofu wanatembea, viwete wana, akasema vitu vingi tu. Lakini yale maswali yalikuwa ni majibu ya Yesu kujibu hofu ya Yohana. Kamuulizeni, je, ni yeye au tumtarajie mwingine? Ni yeye au tumtarajie mwingine? Ni kitu gani kimetokea pale katikati? Huyu Yohana ambaye jana tuliona Yohana sura ya kwanza akitangaza huyu ndio mwana wa Mungu, huyu ndiye ninena habari zake, mimi nilijulishwa. Kuna sehemu kabisa akasema amejuaje, Roho Mtakatifu alipelekwa akanipa na alama kwamba ukiona yule ambaye Roho huwa atakuwa ametua juu yake, basi ndiye huyo. Ghafla anakuja na maswali, je, ni yeye ama tumtarajie mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona unaanza kujenga mashaka kwa kitu ambacho ulikiamini, kwa kitu ambacho ulikiishia kwa muda mrefu, jua kwamba kuna shida imeingia, kuna mbegu ya mashaka imewekwa hapo. Yaani kuna pando jipya limekuja. Nimesema roho hii hushambulia ufahamu. Ni roho inayoshambulia ufahamu. Na kwa hiyo inapokuja mtu, yani akili yako maana yake ni kwamba haitakwenda tena sawa sawa. Namna ambavyo ulikuwa unafikiri mwanzo, ghafla utaona kama kuna kitu hakiko sawa. Namna ulivyoelewa mwanzo mambo, utaona ghafla kama kuna kitu hakiko sawa sawa. Tunaipata hii kwenye Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11. Kuanzia mstari ule wa kwanza. Ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Mstari wa pili. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Bwana asifiwe. Miaka ilikuwa 2015. Ya, 2015 14 tulikuwa na mchakato wa uchaguzi wa katiba mpya, si ndio? Sasa baada ya katiba mpya ile kulikuwa na timu ambayo ilikuwa inaeleza katiba mpya, si ndio? Sasa baadhi wakapewa huko nafasi nyingine.
Bwana asifiwe. Sasa waliokuja nayo watu wakasema ni wale wale au ni wengine? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yani umetoka kutuambia hivi juzi, ghafla unatuambia hiki wala sio kitu cha kivile. Sasa ukimchukua, naomba nisitaje majina, lakini ukimchukua Sembeye wa katiba mpya ukamweka ukamkutanisha na Sembeye wale, watapigana mpaka watoane damu. Watu walikuwa wana joke. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na hapa, ukimchukua Yohana aliyefungwa gerezani ukamchukua na Yohana yule wakati ule anahubiri kule Jordan, ukiwaweka wanapigana mpaka wanatoana damu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanayoyasema ni tofauti kabisa, wanayoamini ni tofauti kabisa. Nini kimetokea katikati? Sijui kama naeleweka. Yawezekana sina maneno mazuri sana, lakini stress yangu au mkazo wangu ni kitu kinachotokea kwenye akili, ufahamu na moyo wa mwanadamu, hata uwe mtumishi mkubwa namna gani, ambacho kinaleta mashaka, kinaleta kukata tamaa, kinaleta kugeuka asilimia 40, 90, yani nini wanasema nyuzi 180, ulikuwa unaelekea huku na kwenda kule. Tunaiona kwa Yohana Mbatizaji, tunaiona kwa Yona, tunaweza tukwenda tukaona pale Yona nadhani sura ya 4. Maana ukisoma hiyo sura ya 3 ni mfungo, unaishia na mambo ya mfungo. Sasa mjumbe, ujumbe, utume, si tunakumbuka? Bwana asifiwe. Mjumbe Yona, ujumbe umepata, tusomee pale. Pale anaposema akakaa chini ya mtango, anasema bora nife. Tusomee hapo.
Yona sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 5. Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu akaweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake, na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Bwana asifiwe. Yaani mtumishi kabisa, umetoka wapi? Songo Songo, umetoka Mangula kuja hapa, wameokoka watu 400. Mungu wa Israeli, na majina unatutajia majina 9, Yehova Yire, Yehova Nisi, Yehova nini. Afadhali kufa. Ni huyu ulioko anamtaja au mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma yale mapigo yale, unaona zile sequence au ule mfuatano, jinsi ambavyo mtu taratibu akishambuliwa na ile roho ya Yezebel ambayo ndani yake kuna mapigo yale 7 ya uchawi, anavyofika ku. Sasa hapa amefika stage gani? Tukisaidiana kwenye yale mapigo, afadhali nife. Yuko pigo la 7 hii, kukata tamaa. Bwana asifiwe. Yuko pigo la 7. Kule mwanzo mnakumbuka kwanza sababu ya alikwenda Tarshishi. Alisemaje?
Kaitwa akahubiri, lakini akasema huyu jamaa huyu aaminiki huyu, akawii kugeuka. Yaani anamsema Mungu. Wewe unamjua kabisa Mungu alivyojigamba kwenye Biblia, ni Mungu wa rehema, si mwepesi wa hasira, hugairi. Yaani sifa za Mungu nazijua. Ni Mungu mwenye kugairi, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa msamaha. Lakini leo anasamehe, wewe unakasirika. Au hutaki kwenda kufanya kazi yake kwa sababu unajua atasamehe. Sijui kama unanielewa eh? Kwa kimsingi Yona aliingia kwenye hii huduma, lakini bado ndani yake kulikuwa na vita kubwa sana. Kwenye ufahamu wake na moyo wake kulikuwa na vita kubwa sana, kwa sababu hii roho inamshambulia ili asiende. Na ndio maana badala ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi. Sasa utaenda tu, mvua inyeshe, jua lipige, utaenda. Sema ije mvua, lije jua, utaenda. Na Mungu huwa anatupelekaga hivyo, atakulazimisha utakwenda, lakini haimaanishi kwamba huna ile athari ya ile roho. Bwana asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho tunapomaliza, kama ambavyo tuna mahusiano ya aina tatu ya Roho Mtakatifu: Roho Mtakatifu juu ya, Roho Mtakatifu ndani ya, na Roho Mtakatifu pamoja na. Kwenye ulimwengu wa roho, mashambulio ya kiroho, kuna wanaita demon possession, ni kupagawa. Lakini kuna sehemu nyingine ukisoma kwenye Injili utaiona vizuri, Injili na Matendo ya Mitume, kuna kuteswa na roho, sawa, torment, sawa, demonic torment. Kuna kuteswa, kuna kuonewa na roho au pepo, lakini kuna kukaliwa na roho. Ile kukaliwa huwa anashika na ufahamu wako. Kwa mfano ile kwenye pepo la ile kisa cha Wagalasi, ile ni demon possession. Lakini mengine ni torment. Sio kwamba yule mtu ana pepo, lakini yule pepo anamtesa. Kwa yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu, ile ni kuonewa au ukisoma kwenye huduma za Yesu inasema kabisa ile very specific kwamba akawafungua wengi walioonewa na pepo. Sehemu nyingine nasema waliopagawa na pepo. Kwa hiyo pepo anaweza akafanya vitu mbalimbali kwa watu mbalimbali. Kama umeokoka, pepo hatakiwi kukukalia, kwa sababu wewe una nani? Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini haimaanishi kwamba hawezi akakuonea, haimaanishi hawezi akakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu.